Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumanne ni mtanange ambao utakwenda kukikutanisha kikosi cha Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa KMC Complex wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa 9 ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba katika msimamo wapo nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 8, wameshinda michezo 6, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 16 huku wao wakiruhusu magoli 3. Simba wana goal difference ya mabao 13 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na JKT Tanzania ambao wapo katika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo 9. JKT Tanzania wameshinda michezo miwili pekee wakitoa sare michezo 4 wakipoteza michezo 3. JKT Tanzania wamefunga magoli 7 huku wao wakiruhusu magoli 8 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha head to head katika michezo 9 ya mwisho Simba kukutana na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, basi mnyama Simba ameshinda mara 8 huku JKT Tanzania yeye akishinda mara 1. Hakuna sare katika michezo 9 ya mwisho ambayo Simba wamekutana na JKT Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi bora kabisa ambayo inasubiriwa kuona, kwa sababu tutakwenda kumshuhudia mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Simba John Raphael Bocco kwa mara ya kwanza anarudi katika mechi za ligi kuu ya NBC akiwa na waajiri wapya ambao ni JKT Tanzania, bila kumsahau Saidi Hamisi Ndemla, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Simba naye yuko pale JKT Tanzania. Shiza Ramadhani Kichuya, Hassan Dilunga nao pia wapo pale JKT Tanzania. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo inakwenda kuwakutanisha wachezaji wenye standard nzuri ambao wataweza kupambana dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu Msimbazi Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani jeshi lake ambalo litakwenda kuanza dhidi ya JKT Tanzania. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Musa Kamara Pinpin. Fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, Show me the way. Fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 atakwenda kusimama Chamou Karaboue, huku center back namba 5 ni Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Fabrice Luamba Ngoma. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Debora Fernandes Mavambo, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Leonel Christian Ateba. Kiungo namba 10 ni Jean Charles Ahoua, huku eneo la winga namba 11 akienda kuanza Joshua Mutale SGR Budo. Hicho ndicho kikosi cha mnyama ambacho kitakwenda kuonyesha uwamba wake mbele ya JKT Tanzania. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba wa kikosi hiki ambacho mnyama Simba anakwenda kuanza nacho dhidi ya JKT Tanzania, je, kwa upande wako wewe unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.